Mipango tunayoifanya iko ndani ya mipango ya miaka 5 ambayo inaisha 2025, ambayo malengo yake ni ukuaji wa uchumi, upatikanaji wa ajira mpya, huduma bora kwa wananchi. Na ndio maana kwa vyote hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kukwepa pendekezo ambalo tumerudia mara kwa mara kulitoa kwamba lazima tuwe na Planning Commission ambayo iko ndani ya ofisi ya Rais. Sasa malengo ya kwetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo yako kwenye hiyo document ilisema kwamba au inasema kwamba ikifika mwaka 2025 tunataka GDP per capita yetu iwe dola 3,000. Hiyo inamaanisha kwamba ikiwa sasa hivi tuko watu milioni 200, milioni karibu 62, kufika 2025 huenda tutakuwa milioni 68, lakini tunaweza tukafika milioni 70. Maana yake ni kwamba ukichukua GDP per capita ya dola 3,000 kwa kila mtu kwa mwaka, tukifika 2025 tunapaswa kuwa na GDP isiyopungua bilioni 200. Mwenyekiti, sasa hivi GDP yetu ni dola bilioni 62. Kwa hiyo huu mpango na bajeti yake ni lazima ituweke kwenye barabara la kutoka bilioni 62 sasa kwenda kwenye bilioni 200. Ni kazi kubwa kweli kweli. Na hapa lazima mipango yetu tuelezane ukweli, tuone kama hilo lengo la GDP per capita ya dola 3,000 lilikuwa sahihi au tuliandika tu kwa haraka haraka. Kwa sasa hivi sisi tukiwa na bilioni 62, GDP per capita yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakadiriwa mwishoni mwa mwaka GDP per capita itakuwa dola 990. Kwa maneno mengine, tumerudi chini, tutaenda kwenye grupu la nchi maskini kufuatana na viwango vilivyowekwa na Benki ya Dunia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana. Kwa hiyo tumeshuka. Tusiongelee uchumi wa kati, hatuko huko tena, tumeshuka. Wakati huo huo sisi tukiwa hivyo, wenzetu wa Kenya ikifika mwisho wa mwaka huu sisi tukiwa na GDP ya bilioni 62 dola, wao watakuwa na GDP ya bilioni 107. Bilioni 107, sisi 62. GDP per capita ya Kenya mwisho wa mwaka huu itakuwa ni dola 1550. Sisi tutakuwa ni dola 990. Kwa hiyo ukichukua yale magrupu yaliyotengenezwa na World Bank, jirani yetu Kenya ambaye tunataka kumpatia na gesi yetu, yeye yuko kwenye upper middle income country, upper. Na upper inaanzia dola, yuko kwenye lower middle income ambayo inaanzia dola 1046 mpaka dola 495. Sisi tuko chini, tuko 990. Kenya wako 1550. Kwa hiyo mheshimiwa, haya tunayoanza kuyajadili leo, mapendekezo yangu ni haya. Malengo yetu ni lazima tupunguze mfumuko wa bei, low inflation, mipango na bajeti yetu. Mwenyekiti, inflation August mwaka huu ilikuwa 4.6%. September imepanda imekuwa 4.8%. Hii lazima tuipunguze, ndio tuyajadili, tushawishi wizara ipunguze. Lengo la pili muhimu kwenye mambo tunayoyapanga na bajeti yake, Na inafanyika duniani kote. Wanapunguza low inflation, alafu wanapunguza na interest rates. Ikiwa inflation itapanda, inamaanisha mabenki nayo yatapandisha riba zao za mikopo. Kwa hiyo huu mpango na bajeti yake lazima tulenge huko kwamba interest rates zisipande. Zikipanda hata waliokopa nyumba, baiskeli, magari lazima zipande.